Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Watukufu wa Islamu, watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatana na sisi kwenye darasa zetu hizi kwenye somo la fiqhi kupitia hukumu za haidhi na nifasi na istihala. Leo hii tunaondokea kwenye kitabu chetu hiki Al-Misbahul Munir, ukurasa namba 51, na mlango wetu leo utahusiana na swali hili lifuatalo: ni muda gani atakuwa halali mwanamke kuyafanya yale yaliyoharamishwa juu yake kwa sababu ya haidhi? Ni wakati gani mwanamke atahalalika? Ni wakati gani mwanamke yatahalalika kwake yale yaliyoharamishwa kwa sababu ya haidhi? Mata yahillu lilmar'ati, muda gani yatahalalika kwa mwanamke ma hurrima alaiha, yale yaliyoharamishwa juu yake, bisababi lhaidhi, kwa sababu ya haidhi. Mata yahillu lilmar'ati, muda gani yatahalalika kwa mwanamke ma hurrima alaiha, yale yaliyoharamishwa juu yake, bisababi lhaidhi, kwa sababu ya haidhi. Tunasema hivi: la yahillu lilmar'ati shay'un, si halali kwa mwanamke kitu chochote, si halali kwa mwanamke kufanya kitu chochote, mimma hurrima alaiha, katika yale yaliyoharamishwa juu yake, bisababi lhaidhi, kwa sababu ya haidhi, wa nifasi, na nifasi, illa baada tuhuri, isipokuwa baada ya kutaharika. Kutaharika ni ile kukatikana kwa damu, huwa keshataharika lakini hajahalalika mpaka akoge. Kwa hiyo illa baada tuhuri, isipokuwa baada ya kutaharika, wal ightisali, na kukoga. La yahillu lilmar'ati, si halali kwa mwanamke shay'un, kufanya kitu chochote, mimma hurrima alaiha, katika yale yaliyoharamishwa juu yake, bisababi lhaidhi, kwa sababu ya haidhi, wa nifasi, na nifasi, illa baada tuhuri, isipokuwa baada ya kutaharika, kwamba tayari ile damu imekatikana, wal ightisali, na kukoga. Illa saumu, isipokuwa funga, fa innahu, hakika hiyo funga, yahillu laha, itahalalika kwake yeye, bimujarradi tuhuri, kwa kutakasika kutaharika tu. Akesha jibaini kabla ya alfajiri damu haitoki, japo hajakoga, basi anuilie kufunga na funga yake itakuwa ni sahihi, halafu baadaye atakuja kukoga. Tumefahamiana eh? Illa saumu, isipokuwa funga, fa innahu, hakika hiyo, yahillu laha, itahalalika kwake yeye, bimujarradi saumi, bimujarradi tuhuri, kwa kutakasika kutaharika, bimujarradi tuhuri, kwa kutakasika kutaharika, kwa maana akisha taharika tu damu ishakata, kwa upande wa funga itakuwa ishakuwa halali, kama muda upo wa kuweza kudiriki anuilie kufunga. Wala yushtaratu, wala haishartishi kwa hiyo funga, lisihatihi, kusihi kwake, alightisalu, kukoga. Hapa ni mahali muhimu pafahamike. Mwanamke haidhi yake au nifasi yake imekata, akawa keshataharika kabla ya alfajiri na ni mwezi wa Ramadhani, au anakusudia kulipa, anuilie kufunga, alafu alfajiri atakoga. Wala yushtaratu, wala haishartishwi, lisihatihi, kusihi kwake funga, Al-ightisalu, kukoga. Faman tahurat qabla alfajri, basi mwenye kutaharika, mwanamke mwenye kutaharika kabla ya alfajiri, jaza laha, yani damu yake ndio ishakata, ndio kutaharika kwenyewe, bado kukoga tu. Jaza laha, itajuzu kwake yeye, antanuia siyama, kunuilia kufunga kama tulivyosema. Wayajuzu laha, na itajuzu kwake yeye, kwa maana itafaa, taakhirul ightisali, kuchelewesha kukoga, ila ma baada tului alfajiri, mpaka palipo baada ya kuchomoza kwa alfajiri. Wayajuzu laha, na itajuzu kwake yeye, taakhirul ightisali, kuchelewesha kukoga, ila ma baada tului alfajiri, na mpaka pale baada ya kuchomoza kwa alfajiri. Hapo tutaweka nini tumekisoma leo, ni wakati gani yatahalalika kwa mwanamke yale yaliyoharamishwa juu yake kwa sababu ya haidhi. Sasa tumesema kwamba la yahillu lilmar'ati, si halali kwa mwanamke shay'un, kufanya kitu chochote, mimma hurrima alaiha, katika yale yaliyoharamishwa juu yake, bisababi lhaidhi, kwa sababu ya haidhi, wanifasi, na nifasi, illa baada tuhuri, isipokuwa baada ya kutaharika, walightisali, na kukoga, illa saumu, isipokuwa funga, fa innahu, hakika hiyo, yahillu laha, yatahalalika kwake yeye, bimujarradi tuhuri, kwa kutakasika kutaharika, fa innahu, hakika hiyo funga, yahillu laha, itahalalika kwake yeye mwanamke, bimujarradi tuhuri, kwa kutakasika kutaharika, kwa maana akisha kutaharika tu basi funga itakuwa imekuwa halali. Wala yushtaratu, wala haishartishwi lisihatihi, kusihi kwake hiyo funga, alightisalu, kukoga. Haishartishwi kusihi kwa funga kufanya nini? Kukoga. Faman tahurat, na yule mwenye kutaharika, kabla alfajiri, kabla ya alfajiri. Faman tahurat, basi yule mwenye kutaharika kabla alfajiri, kabla ya alfajiri, alikuwa na haidhi au nifasi, kabla alfajiri akajikutia tayari kishataharika, ishakauka ile haidhi au nifasi, au kaona maji meupe safi kwamba hayana damu, kama tulivyopita huko nyuma. Jaza laha, itajuzu kwake yeye, antanwia siyama, kunuilia kufunga. Wayajuzu laha, na itajuzu kwa maana itafawa kwake yeye, taakhiru lightisali, kuakhirisha kukoga, ila ma baada tului lfajiri, na mpaka palipo baada ya kuchomoza kwa nini? Kwa alfajiri. Kwa hiyo kwa darasa letu la leo hii tutaweka hapo, tukitarajia tayari kila mtu mwenye kusikiliza atapata ufahamu wa kutosha, ima atazidisha ufahamu wake na kufanya ibada yake kwa usahihi. Ikiwa ni mwanamke atajua mwenyewe, kama ni mwanamume atajua na kumwelimisha mkewe au hata mtoto wake. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.